Mchezo umemalizika hapa kati ya Logistics na BATF kwa sare ya 1-1. Niko na makapteni wa timu zote mbili hapa. Pembeni yangu ni kapteni wa Logistics Chichi, mambo vipi?
Fresh nakwaje?
Shwari.
Fresh.
Umepata sare leo mechi yako ya mwisho na hatimaye una pointi 8 sasa kwenye group lenu. Kesho The Carrot wakishinda wanakuwa na 9 juu yako pale. Hii inamaanisha nini? Ulianza vizuri lakini sasa naona kama mambo hayajakuwa sawa hivi kwa sare mbili mfululizo.
Kwanza nianze kwa kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza mchezo salama na mpaka kumaliza salama. Namshukuru. Cha pili, ningeomba nizungumzie katika mchezo unaofika, mchezo wa nusu finali. Of course ni mchezo mgumu kwetu, ila na imani kuanzia leo tutaenda kujiandaa vizuri, utakuwa ni mchezo bora kuliko mchezo wa leo. Kwa na imani mchezo wa nusu finali utapata matokeo mazuri kuliko mchezo wa leo.
Pengine ugumu ulikuwa wapi katika mchezo wenu wa leo?
Hamna, haukuwa mgumu sehemu yoyote ile, ila ndio vile tuliweza tu kufanya mistake ya kwanza, wenzetu wakaitumia ile. Ukiweza kuangalia kama ulifuatilia game mwanzo mwisho, hatukucheza vibaya sana yani. Ila sema ndio hivyo, pia bahati haikuwa upande wetu. Pia tuseme wenzetu labda walikuwa na bahati pia, ila mchezo kwa mbaya sana.
Maoni ya mashabiki, BATF inaonekana ndo timu rahisi zaidi kwenye kundi lenu. Nyie mnapata sare dhidi ya timu rahisi kutokana na maoni ya mashabiki. Huoni hii inaweza kuwa changamoto kwenye hatua kubwa inayofuata?
Kwangu mimi siwezi kuona ni changamoto yote, kwa sababu kama mashabiki ndo wanasema ni BATF ni timu nyepesi, ila mimi naamini kwamba BATF amekuja kupambana na sisi tumekuja kupambana. Wanapokutana wanaume wawili kupambania kitu fulani, of course lazima kuwe na kitu kigumu yani. Hawezi kuwa na mchezo rahisi. Labda mashabiki wanaweza kama BATF wanaona na mchezo rahisi, ila sisi kwetu sisi tunaona BATF ni timu nzuri, hata kama wameshindwa kuqualify na hatua zinazofika, ila sio wachezaji wabaya yani.
Mashabiki wa Logistics sasa, neno moja kwao.
Waendelee kuisupport timu yao na imani mchezo ujao utakuwa vizuri zaidi ya leo.
Nikushukuru sana kapteni.
Shukrani sana.
Na pembeni yangu hapa niko na kapteni wa BATF. Kapteni, mambo vipi?
Ah, fresh fresh.
Kapteni, umepata sare bwana leo, unatimiza pointi 2 kama sikosei, si ndio?
Eh, ndio.
Na unatupwa nje ya mashindano.
Ndio.
Ugumu ulikuwa wapi kwenye mashindano haya mwaka huu 2026 kwenu mpaka mnashindwa kufuzu kuelekea hatua inayofuata?
Ah, mimi nadhani cha kwanza kabisa ni bahati haikuwa upande wetu sisi kwenye mashindano haya, na ukisema uangalie mechi ya kwanza tulipoteza kutokana na makosa madogo ambayo yalitugharimu sisi kama timu. Ukiangalia goalkeeper wetu alipewa red card, wapinzani wakatumia nafasi wakatuadhibu. Mechi ya pili tukasare, mechi ya tatu tukapoteza, na hii mechi ya mwisho tumecheza vizuri by the way, na tumepata clear chance nyingi ukisema uangalie tofauti na wapinzani wetu. Kwa hiyo tunaweza kusema katika mashindano haya tumetoka, ila sio kinyonge, hata tumekutana nao wanajua.
Rumors zilikuwa nyingi sana mtaani, rumors zimekuwa nyingi sana chuoni kwa mashabiki kwamba BATF wametimua kocha wao kabla ya mchezo huu, na leo kweli kwenye bench pale alikuwa kocha wenu Bwana Mohamed hakuwepo kabisa kwenye bench. Kuna ukweli wowote kwenye hili?
Ah, hapana, ukweli watasema viongozi ikiwemo wabunge na management ya michezo katika kozi yetu. Ila kwa upande wangu mimi sijapata taarifa hiyo, na by the way alitoa taarifa mapema kwamba katika mchezo huu wa leo hato kuwepo katika bench, ndio maana tukafanya alternative tukapata mtu mwingine akaja kusimamia hivyo yani, ila taarifa kwamba kocha ametimuliwa, hapana, hiyo bado haijawa official.
Haya ni mashindano kaka, kocha anakosekana kwenye mchezo na rumors zinaenea before mchezo kwamba kocha amefukuzwa. Unatuambia kwamba hauna taarifa juu ya hili, hili inawezekana vipi?
Mimi nadhani hilo viongozi watalitolea ufafanuzi, ila kwa sasa hamna majibu ya moja kwa moja kwamba kocha ametolewa, kwa sababu hata kabla ya mechi alituma voice note na sisi tumesikiliza na ametakia kila la heri katika mchezo huu. By the way, ameenda kwenye changamoto zingine ambazo zinamkabili kwenye maisha yake.
Kwa hiyo tumtakie kila la heri huko anapoenda.
Naam, tunamtakia kila la heri.
Vijana wanamtakia kila laheri kocha huko anapoelekea. Ni kapteni wa timu ya BATF. Wao bwana wameshindwa kuendelea katika hatua inayofuata ya nusu fainali ya mashindano haya ya Interclass Competition 2026. Sisi ni Student Connect, tunakuconnect wewe na wanafunzi wengine kwa ajili ya michezo hii inayoendelea hapa katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Mimi naitwa Selemani Selemani, Instagram natumia shuda_.